Kaunti ya Kakamega ambapo gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, mbunge wa Matungu Oscar Nabulindo na mwanasiasa Rashid Echesa wametakiwa kufika katika kituo cha polisi cha Kakamega kuandikisha taarifa ya kile kilijiri na kusababisha mazishi ya mzee Augostino Odongo eneo la Matungu kutibuka. Akihutubia wanahabari afisini mwake, kinara wa polisi eneo la magharibi Kiprono Langat amesema kuwa tayari wamewaandikia watu hao barua ya kuwataka kufika kituoni humo Jumanne hapo kesho ili kutoa taarifa kuhusu kisa hicho. Kinara Lang'at amesisitiza kuwa taifa hili linaongozwa na sheria na hakuna yeyote aliye juu ya sheria ya taifa hili.
Tungependa kuambia hawa wafuatao wafike katika makao makuu ya polisi katika eneo la magharibi upande wa DCI tarehe 11, yani kesho. Hawa ni gavana wa Kakamega, Mheshimiwa Fernandes Barasa, mbunge wa Matungu anaitwa Mheshimiwa Oscar Peter Nabulindo, na aliyekuwa waziri wa zamani wa mchezo anaitwa Rashid Echesa. So tunawatarajia hao kesho wafike katika makao makuu ya upelelezi katika makao makuu ya polisi ya magharibi ili watueleze yaliyojiri. Vile vile tumeanza msako kutafuta wale vijana ambao walizua furugu, na hivi sasa tuko na wawili, na hiyo operesheni itaendelea mpaka tuhakikishe kwamba wale vijana wote wamekamatwa. Zaidi ya watu 100 walipata majeraha mbalimbali, na hawa hawakuwa kwa vita, walikuwa wamekuja kuomboleza. Ile harakati ya kujaribu kuweka amani katika eneo hilo, pia maafisa wangu waliumia majeraha madogo madogo na wametibiwa na saizi wameruhusiwa kutoka hospitali.